Kulazimishana dini. Ukiona dini ya Kiislamu kwako wewe ni ngumu, la ikraha fi dini, hakuna mambo ya kulazimishana katika dini. Unatoka tu katika dini, nenda katika dini nyingine ambayo unaona kwako itakufaa, alafu waachie Waislamu wabaki na
Diamond huwa bwana ni hapoi wala haboi, lakini hii bwana imekuja tofauti sana. Unajua Diamond ni mkurugenzi wa radio ya Wasafi FM na Wasafi TV. Sasa hii bwana imeleta ka mzozo fulani. Asante kwa wote ambao mmesubscribe, lakini leo tupo na story ya Diamond. Diamond ameleta taharuki kidogo mtandaoni baada ya kuonekana kwenye mtoko wa Pasaka. Unajua Pasaka ni sikukuu ambayo kwa wenzetu wa Kristo wanaitukuza kila wanaisherehekea kila baada ya kipindi fulani. Sasa Pasaka hii mwaka huu imesherekewa katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hizi dini mbili, Ukristo na Uislamu, huwa kuna vitu hawakutani. Sasa kwenye hii Diamond kafanya kitu ambacho kidogo kimekuwa ni kimewa disappoint Waislamu. Tunafahamu kwamba Diamond ni Muislamu na kwa yeye binafsi anasema kwamba amesitisha vitu vingi vinavyojihusisha na music kwa sababu yupo katika mfungo na vitu kama hivyo. Sasa kabla ya siku moja kufika Pasaka, kulikuwa na mashindano ya Qur'an tukufu Dar es Salaam ambayo yalifanyika uwanja wa Taifa. Sasa kama mtoto wa Kiislamu watu walikuwa wanategemea awepo, atazame, asikilize Qur'ani na nini na vitu kama hivyo, lakini hakuonekana katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa wa Tanzania. Kwa kesho yake kukawa na mtoko wa Pasaka ambapo ndo ilikuwa hiyo sikukuu ya Pasaka, pale ambapo Rose Muhando alikuwa anatimiza miaka 20 na kadhaa kwenye karia yake ya uimbaji wa Injili, na Christina Shusho alikuwa anazindua albamu yake. Sasa Diamond bwana tunafahamu kwamba ni mkurugenzi wa kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM. Kituo chake au kampuni yake ilikuwa imewapa tafu au imekuwa ni powered by mtoko wa Pasaka ambalo ni concert lililokuwa limeandaliwa na Rose Muhando na Shusho. Sasa wakati Goodluck anaimba, kwa sababu pale walikuwa wamealika waimbaji tofauti tofauti, Mwasa Maipaja na wengine wengine wengi. Wakati Goodluck anaimba, Diamond alionekana kusimama na kuanza kucheza na nini. Baada ya hapo hilo halikuwa ni gumzo zaidi. Baada ya hapo Diamond alikaribishwa. Baada ya kukaribishwa atoe angalau haraka kidogo. Sasa ikaonekana kuna mchungaji ambaye anamuombea. Sasa ile kitu kidogo kwa upande wa Waislamu ikawa kama amewakata. Baada ya kumaliza kumuombea, akawa amesoma baadhi ya vifungu vya kwenye Biblia, Mathayo 28 mstari wa 6. Kwa hiyo akasoma soma pale na nini, akapata vibe, watu wakafly na nini na vitu kama hivyo. Sasa shehe maarufu sana kutoka Tanga anaitwa Sheikh Sharif ameibuka na kuliongelea hilo swala kwamba kama sio mbaya kusoma kitabu cha Biblia, lakini katika mwezi ambao tumo ni mwezi mtukufu ambao kitabu halali ambacho kinatakiwa kusomwa na mtu ambaye ni wa dini ya Kiislamu ni Qur'ani tu. Kwa hiyo akamshauri kitu Diamond kwamba kama kuna uwezekano au kama anahisi kwamba dini ya Kiislamu ni ngumu, anaweza kubwaga akaenda upande wa pili na maisha yakaendelea. So Waislamu wengi wameonekana kucomment, kuliongelea hilo swala, kurusha mawe sana kwa Diamond na vitu kama hivyo. So mambo ya imani bwana ndo yalivyo. Kwa upande wako, kwa mtazamo wako, unaweza ukacomment, unahisi kwamba yuko sahihi au amekosea au amewavunjia heshima imani fulani. Asante na endelea kusubscribe.
Kulazimishana dini. Ukiona dini ya Kiislamu kwako wewe ni ngumu, la ikraha fi dini, hakuna mambo ya kulazimishana katika dini. Unatoka tu katika dini, nenda katika dini nyingine ambayo unaona kwako itakufaa, alafu waachie Waislamu wabaki na